Angel, unafanya nini?
Frank, kama nimekosea naomba niadhibu, usinikalie kimya. Kama kuna kitu nimekosea niadhibu. Huu kimya unaniumiza, tafadhali. Siwezi kuvumilia hii adhabu unayonipa. Tafadhali sema kitu. Usinihurumie tu kwa sababu mimi ni mgonjwa. Please, sorry.
Hivi unafikiri ni adhabu gani ambayo nastahili kukupa wewe kwa kunidanganya kwa kipindi chote cha miaka 8 kwamba Junior mimi ni mwanangu? Sijaelewa daktari.
Majibu ya vipimo vya vinasaba vinaonyesha wazi Junior sio mtoto wako kibiolojia. Najua ni ngumu sana Frank, lakini jitahidi kuwa mtulivu.
Niambie ni adhabu gani ambayo unastahili wewe Angel?
Nipe talaka.
Sio kirahisi hivyo. Ni kweli Junior anaweza kuwa sio mwanangu, lakini ndani ya miaka 8 kila kitu alichokuwa nakitumia ni cha kwangu. Hebu nisikilize. Najua fika hali yako sio nzuri, na daktari alisema hautakiwi kupitia stress ya aina yoyote.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho, kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho. Jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio
Hivi ni kweli ambacho unaniambia?
Ndio Frank, na ujauzito na wiki 2 sasa.
Hivi ni kweli unachoniambia?
Ndio Frank, na mimba wiki 2.
Na wewe utakuwa mke, mimi nitakuwa mume wako halali.
Nimefurahi sana Frank, lakini Mimi nina ombi moja.
Ombi gani?
Na natamani tukaanzishe maisha sehemu nyingine. Natamani tuhame hapa.
Kwa nini?
Basi tunatamani tuende tukaishi maisha yetu sehemu ambapo hakuna mtu anayetujua, hakuna mtu anayetegemea chochote kutoka kwetu. Yaani tutaishi maisha yetu mimi na wewe tu na mtoto wetu.
Basi sawa. Ngoja nitaongea na baba afu tuone itakuwaje.
Frank, unajua kama na wewe unaenda kuwa baba sasa hivi, lazima ukuwe na maamuzi ambayo ni kwa ajili ya familia yako. Huwezi kuwa kila kitu sasa hivi unaamuliwa na babako. Fanya kitu tafadhali.
Usijali, nitalifikiria kwa ukubwa hivi. Jamani.
Frank, naomba tuzungumze.
Hatuna kitu cha kuzungumza hicho.
Mimi na mtoto tunaondoka.
Mnaenda wapi?
Tunarudi nyumbani kwa mama.
Kufanya nini?
Naona ni kama tu tunahitaji muda kidogo. Kiukweli sijisikii huru kabisa.
Angel, uko huru kuishi na mwanaume kwa miaka 8 ukimdanganya, lakini umeshindwa kuishi naye hata kwa mwaka mmoja tu, mkiwa wote mmeshajua ukweli. Nisikilize Angel, hautoki kwenda kokote, na kama unataka kujua umeniumiza kwa kiasi gani na huo uongo wako, basi toka hapa na mtoto wangu. Hiki sio kitisho. Wewe si uliona mimi mjinga ukanibambikia mimba ili utimize ndoto yako ya ndoa. Sasa si unayo hiyo ndoa? Hauwezi kuikimbia kirahisi tu kwa sababu malengo yako yametimia. Uwe na siku njema mke wangu kipenzi.
Kusema kweli baba, maisha ni magumu. Ni magumu sana. Lakini angalau sasa hivi kidogo nimepata hiyo kazi.
Ambayo hata inanitia moyo kwa kuwa nitafika.
Haya, pole binti yangu. Lakini mimi nasema ugumu wa maisha ndio maisha yenyewe. Na kadri unavyoona hii misukosuko unayoipata kutokana na maisha, haikutakiwi ukatishe tamaa. Yaani inakuwa ni sawa sawa kuogopa changamoto, inakuwa ni sawa sawa na kula ubwabwa ambao hauna chumvi. Sidhani kama utanogewa, ila utakula. Ndio hivyo. Kikubwa mwanangu, inatakiwa uwe imara, kwa sababu dunia ipo kama bahari na mawimbi yake hayatoacha kuja. Sasa jambo la msingi ni wewe tu kusimama kama unavyoiona meli. Mawimbi yote yanayokuja katika meli ndo anaisukuma ile meli kuweza kufika salama katika safari yake. Kwa hiyo hili ulibebe na wewe uwe meli uweze kufika salama katika maisha yako.
Nashukuru sana baba kwa ushauri wako. Kikweli ushauri wako unatupaga sana nguvu. Ila leo nina shida sana baba.
Wala usipate tabu kuendelea. Mimi nakujua binti yangu. Na wala usiweke kona kona, vizingiti. Wewe nenda moja kwa moja niambie, una shida ya shilingi ngapi? Haya, hii itakusaidia mwanangu.
Asante sana babangu.
Haya.
Haya baba, kwa heri.
Haya, safari njema.
Hapa mjini kupata hela ni rahisi.
Eh? Wewe Kapela. Hivi nani amekwambia kutafuta hela mjini ni rahisi? Huo urahisi wewe umeupatia wapi?
Umeona yule jamaa niliyekukaa naye pale?
Eh.
Yule jamaa kaniambia hivi, ukitafuta makopo ukayapata, unaenda kuuza, unajipatia hela yako kiubwete kabisa. Kumbe makopo hapa mjini yana thamani, sisi kule tunayatupa.
Unajua nini kinakusumbua? Umetokea kuwaamini watu haraka. Wewe unamwamini vipi yule jamaa? Kama atakuwa amekuingiza mjini kichwa kichwa je?
Yaani, wewe ndio una utani na hela. Nakwambia hivi, makopo mjini ni dili. Sio kijijini tunayatupa, ila huku ni pesa.
Sasa mbona hukusema tangu asubuhi bwana mdogo? Eh? Twende basi haraka. Maeneo yenye makopo tukokote utajiri wetu.
Yaani wewe ndio mara hii unataka kukimbilia utajiri wangu wa makopo haraka haraka hivyo? Wewe si ndio leo unasema mimi mjinga mjinga wewe.
Basi twende ndugu yangu. Twende tuwai, sema upunguze maneno yako.
Yaani kwenye swala la makopo, huo ni utajiri wangu mimi.
Punguza maneno twende tuwai kabla wengine hawajaamka.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia.
Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo, kwa kupambania ndoto, mbona wapo.